Wiki hii tunamalizia shughuli anazofanya Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Bado tupo kwenye shamba lake. Mzee Kikwete ni mtu ambaye anapenda sana kujifunza mbinu mpya na za kisasa katika kuongeza uzalishaji wa mazao yake. Nyumbani kwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete, Msoga Chalinze, mkoa wa Pwani, tukiwa hapa na wataalamu kujifunza kilimo, na leo tulikuwa tunajifunza namna ya kuzalisha papai zilizokuwa na ubora. Wataalamu hao uzalishaji wa papai kutoka kampuni ya Owino Farm wakiwa hapa nyumbani kwake Msoga, wanazungumza kuhusu kilimo cha papai chenye tija.
Sasa tunasema eka moja ya papai ni mashina 1200. Mashina 200 huwa tunayaweka kama reserve. Tutapiga hesabu ya mashina 1000 tu kwenye production. Kila shina moja tunasema lizae mapapai 60 ya grade 1 na grade 2. Shina moja la papai linazaa mpaka papai 100 mpaka 130. Lakini tunachotaka zingie kwenye international market ni mapapai 60. Kila papai liwe na uzito wa kilo 2.
Mtazuiaje mpapai usizae 100?
Au kuna namna ya kufanya pruning juu.
Unafanya pruning juu.
Pruning. Yes. Kuna idadi ambayo ikifika nakwambia sasa prune ili kusudi chakula kiwe cha kutosha kwenye matunda.
Ndio.
Kwa hiyo utapata matunda ambayo yana uzito mzuri na sahihi kwenye yield ambayo ni nzuri. Sasa tunasema katika papai shina moja upate kilo 120, kwa kilo uza shilingi 400.
Umaskini utanishia.
Mara mashina yako 12,000 kwenye eka 10.
Wajukuu zangu wote watasoma
So turnover.
Japokuwa papai huzalishwa kwa kutumia mbinu mbalimbali, wataalamu hawa wamebuni mbinu za kuzalisha papai kwa gharama nafuu.
Hakuna drip system. Na tumepanda 2 by 2. Yaani aliambiwa 2 by 2 matunda yatakuwa madogo. Kaambia sisi tumeweka 2 by 2. Utaona matunda yana mpaka kilo 3 na hakuna drip irrigation
kwenye shamba lenu.
Kwenye shamba letu. We have our technology ya kuirrigate.
Ni watu wazuri.
Sawa sawa. Kwa sisi tunakuja ili tumtrain kwanza kupunguza gharama na kukushauri kutokana na eneo lako, ardhi yako tulivyoiona, tutakavyoipima, tutakushauri utumie teknolojia gani ambayo utaweza kuafford.
Ni wazi kwamba mkulima huyu Rais mstaafu Jakaya Kikwete ameshawishika na kuvutiwa na mawazo haya mapya.
Mimi wala sina adabu, mimi nimekuwa muumini kabisa. Muumini. Kwa hiyo kwa mimi nadhani tushirikiane tu, kwa sababu naposema kwamba sina tabu mimi, hata pale nilikuwa nataka nani eka 10 pale. Lakini nasema sina tabu, tushirikiane tu, mimi wataalamu wenu waleteni.
Mkulima yote anaweza.
Pamoja na kuvutiwa huko, ili mlazimu kufika katika shamba la darasa la wataalamu hao papai ili kujionea kwa macho yake bidhaa hiyo inayozalishwa kwa kutumia teknolojia rahisi na gharama nafuu. Huu ni mfano mzuri kwa wengine kujifunza kwa nadharia na hali kadhalika kwa vitendo ili kusaidia katika kupanga mambo yao vizuri.
Hiyo sasa sawa sawa.
Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete amekuwa akitilia maanani sana masuala ya kilimo na amekuwa akijifunza kwa wataalamu mbalimbali. Leo amejifunza mengi kuhusiana na mapapai. Wewe je, unatilia maanani kilimo na uko tayari kujifunza kama yeye? Swali hili na kuachia wewe. Kutoka eneo hili la Msoga Chalinze mkoa wa Pwani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.